Hey, this is a quick one. Najua kila mtu anapenda kuwa na lifestyle nzuri. Wala ukimuuliza kila mtu anataka nikiamka asubuhi niweze kufanya mazoezi, nile vizuri, lakini shida ni kwenye kuzivunja hizo tabia ambazo sio nzuri, yani huzipendi. Kwa mfano unajikuta tu unakuwa na kauvivu fulani ka kufanya mazoezi, lakini unatamani, kila mtu anatamani, lakini kazi ni kwenye kuivunja hiyo tabia na kuifanya uwe na tabia mpya, kwa maana ya kwamba uweze kufanya mazoezi bila kutumia nguvu nyingi. Sasa kuna trick moja ya kwenye lifestyle tunasema ukitaka kujenga tabia nzuri ni kuihusianisha na tabia nyingine nzuri ambayo unayo tayari. Kwa mfano ngoja nikupe tip moja. Kwa mfano kama wewe unapenda kusali asubuhi, yani ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unachokifanya ni kusali. Kwa hiyo unaweza ukahusianisha kwamba baada tu ya kusali utafanya mazoezi angalau labda dakika hata kama ni 10, weka tu muda mdogo ambao hautakutia uvivu, labda kwa dakika 10 au 15, tena ndani nyumbani, ambapo hauhitaji kuvaa nguo special au kuvaa viatu wala huhitaji tools zozote, hivyo tu. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kila ukimaliza kusali, kabla hujafanya kitu chochote, hujagusa simu, unaenda kufanya mazoezi. Fanya hivyo kila siku kila siku, ukishafanya kwa siku 21 mpaka siku 90, tayari unakuwa umeshajenga tabia mpya na unaweza ukaisherehekea. Kwa hiyo angalia kitu chochote ambacho kwako ni kirahisi kukifanya kila unavyoamka, au kama ni jioni, kila unachokifanya ukihusianisha na tabia mpya ambayo unaifanya. Lakini otherwise kila tabia nzuri ambayo unaitaka unaweza ukai achieve ukifanya hivyo kama ambavyo nimekuelekeza. Uwe na siku njema. Cheers.